Huhali gani mtazamaji wa UhondoTV, ujambo na karibu. Hii ni ripoti kamili ya Uhondo Michezoni na majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambavyo inafahamika kama Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na mabingwa wa kihistoria na sio wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi marefali au waamuzi katika gemu hiyo ya dabi mpaka sasa hivi wameshawekwa wazi, wanafahamika ni marefa wapi au pia ni waamuzi wepi ambao wanaweza wakatumika kwenye hiyo game au mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa kihistoria ambao watakuwa na kiwasha na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Bodi ya ligi inasemaje? Inasema bodi ya ligi kuu Tanzania yani TPLB imetangaza kuwa mwamuzi wakati ambaye ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara atachezesha mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club na Young Africans Machi 8, 2025. Ikumbukwe Arajiga atasaidiana na Mohamed Mkono kutoka Tanga na Kasim Panga kutoka Dar es Salaam. Orodha ya waamuzi namna ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi, mtazamaji wa UhondoTV, kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria ambao watakuwa wanawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Machi 8, 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe mchezo huu utapigwa majira ya saa 1:15 au saa 1 dakika 15 katika saa za Afrika Mashariki. Dimba ni Estadio Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa moja kati ya list ya waamuzi ambao watahusika kwenye mchezo kwa kiasi kubwa niweze kupitisha, yupo match commissioner Salim Singano kutokea Tanga, lakini refari wakati ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Assistant referee namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, assistant namba 2 ni Kasim Mpanga kutokea Dar es Salaam. Force official kama kawaida ni Amina Kiando kutokea Morogoro, lakini Sudi Abudi kutokea Arusha, Baraka Kizuguto kutokea Dar es Salaam, Jonathan Kiwa kutokea Dar es Salaam, Karim Boimanda kutokea Dar es Salaam, Fatuma Abdalla kutokea Dar es Salaam, Jeli Tem kutokea Dar es Salaam, Manfred Limbanga kutokea Dar es Salaam na SP Ashim Abdalla kutokea Dodoma. Lakini wa mwisho pia kama kawaida ni Ramadhani Misiru kutokea Dar es Salaam. Hiyo ndiyo list ya waamuzi ambao wamepewa ile begi au wamepewa nafasi ya kuweza kuongoza dabi hiyo kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe dabi itapigwa tarehe 8 Machi 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Lakini story kubwa ni kuhusiana na mwamuzi wakati, kwa sababu ni story ambayo imekuwepo kwa kiasi kubwa, watu wameonekana kuzungumza, kila mtu amekuwa anazungumza kwa kiasi kubwa, sio mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia sio mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sio mashabiki wa Azam, mashabiki wote wameonekana kuzungumza kwa sababu ni dabi kubwa, dabi ambayo ina hadhi ya kimataifa kwa kiasi kubwa, lakini dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika anapewa mtu kama Ahmed Arajiga kutokea mkoa wa Manyara. Unaweza ukaona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho bodi ya ligi kushirikiana na TFF wamekifanya, kwa sababu ukiwa unazungumzia wale referees au waamuzi ambao wameonekana kuwa bora kwa kiasi kubwa, lazima umzungumzie mtu kama Elisasi, lazima umzungumzie mtu kama Frank Ayoko, lazima umzungumzie mtu kama Ahmed Arajiga kutokea Manyara, lakini Elisasi hapa anatokea Mbande Temeke, Dar es Salaam, na marefali wengine kama kina Mwichui. Kwa hiyo nafikiri kwamba bodi ya ligi wamefanya kitu sahihi kumteua au kumtangaza au kumlazimisha rasmi kwamba Ahmed Arajiga ndo atakuwa Pilato au atakuwa mwamuzi wakati kwenye hiyo dabi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, moja kati ya dabi ambayo ina pressure lakini ina hadhi ya kimataifa kwa kiasi kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wana pointi 58 kwenye msimamo wa ligi, lakini Simba Sports Club wanashika nafasi ya pili ambao ina point 54 na bado ina mchezo mmoja mkononi, au bado kwenye lugha za kifundi tunasema kwamba wana kiporo kimoja mkononi, ambavyo wakishinda kwenye dabi wanafikisha almost point 57 kwenye msimamo wa ligi, lakini bado Dar es Salaam Africans wataendelea kuwa nafasi ya kwanza kwa sababu watakuwa na mchezo mmoja mbele ya Simba Sports Club. Mtazamaji wa UhondoTV, hizo ni ripoti rasmi kuhusiana na waamuzi ambao wamepewa nafasi ya kuweza kuchezesha au kuongoza dabi ya Kariakoo ambao itapigwa Machi 8, 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 dakika 15 au saa 1 na robo katika saa za Afrika Mashariki. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah.